Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua ili upate nafasi ya kuendelea kuyafahamu kwa kina zaidi yale ambayo yanaendelea kushika hatamu huko katika uwanja wa kivita. Na moja kwa moja tuanze na taarifa kutoka kwenye eneo la Kursk, moja eneo ambalo vita vinaendelea, eneo ambalo Ukraine aliweza kulivamia Agosti 6, 2024, na hivi navyozungumza jeshi la Ukraine linaendelea kuteketea. Vikosi vya jeshi la Ukraine vimepoteza zaidi ya wanajeshi 330 na magari 16 ya kivita katika mkoa wa Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Kwa ujumla ni kwamba Ukraine imepoteza zaidi ya watu 17,750 wakati wa mapigano. Baadhi ya mamluki ya kigeni ambao walikuwa katika safu ya vikosi vya jeshi la Ukraine kwenye mkoa wa Kursk tayari wameondolewa. Naibu mkuu wa kurugenzi kuu ya kijeshi na siasa ya kikosi cha wanajeshi wa Urusi, kamanda wa vikosi maalum vya Akhmat, Meja Jenerali Apti Alaudinov anasema. Vile vile jeshi la Urusi limezuia mashambulizi matano ya Ukraine kuelekea Lubimovka na Plekhovo, na walizuia majaribio 11 ya kuvunja mpaka karibu na Novput na Medzeye. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile kwenye uwanja wa kivita tena ni kwamba Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 2980 kwenye eneo la uwajibikaji la kundi la vita la magharibi kwa wiki nzima. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwenye taarifa yake kuhusu maendeleo ya operesheni maalum ya kijeshi katika wiki iliyopita. Na hii yote licha kwamba Ukraine imepoteza wanajeshi wengi hivi kwa wiki nzima 2980, lakini bado nchi za magharibi hazionei huruma roho hizi za wanajeshi wa Ukraine ambazo zinaendelea kupotea, pamoja na wanajeshi ambao tunawaita ni mamluki. Vile vile kwa upande wa kaskazini, kundi la vita limeondoa wanajeshi zaidi ya 3270 wa Ukraine na kuharibu vifaru 10 vya Ukraine katika wiki iliyopita. Ilisema kwamba kikundi cha vita kiliendelea kufanya operation kuharibu muundo wa Ukraine katika mkoa wa Kursk. Vile vile kundi la vita kusini limekomboa Grigorovka na Ostroye katika eneo la Donetsk People's Republic. Kundi la vita la kati pia limezima mashambulizi 67 ya Ukraine, huku Ukraine akipoteza hadi wanajeshi 3880. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile mwanajeshi aliyekamatwa kutoka kikosi cha 25 cha wanajeshi wa kikosi cha Ukraine amewataka raia wenzake kuondoka nchini humo kabla mambo hayajasambaratika kabisa huko, kulingana na video iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Vasil Kozub amesema kwenye video kwamba alipelekwa kwa jeshi kwa nguvu moja pamoja na askari wengine wengi walipelekwa mstari wa mbele na kuahidiwa kupokezana, jambo ambalo halijatokea. Kozub alijisalimisha bila mapigano wakati wanajeshi wa Urusi walipoingia kwenye eneo lake. Vile vile baadhi ya mamluki wa kigeni ambao walikuwa katika safu ya vikosi vya jeshi la Ukraine kwenye mkoa wa Kursk tayari wameondolewa, walikuwa walengwa halali. Naibu mkuu wa kurugenzi kuu ya kijeshi na siasa ya kikosi cha wanajeshi wa Urusi, kamanda wa kikosi maalum cha Akhmat, Meja Jenerali Apti Alaudinov anasema. Hapo awali Nemezida ilichapisha data kuhusu zaidi ya wapiganaji 800 wa Ukraine waliovamia mkoa wa Kursk, ni pamoja na takriban mamluki 200 wa kigeni kutoka Israeli, Armenia, Georgia, Jordan, Kazakhstan, Uturuki, Moldova, Syria na nchi zingine. Sio siri kwetu kwamba mamluki walitoka katika nchi zilizoorodheshwa. Aliongeza kuwa haishangazi kwamba mamluki wengi wanatoka katika nchi zinazochukuliwa kuwa rafiki wa Urusi. Anasema adui yetu mkuu Marekani anafanya kila kitu kutoa mafunzo kwa makundi fulani ya mamluki katika nchi rafiki kwetu. Mamluki hawa wanajaribiwa hapa na kisha kutumika kupindua serikali ambako vita vya mseto tayari vinaendeshwa. Kwa hiyo hakuna cha kushangaza, ni lazima tuelewe kwamba adui anafanya kazi yake kila mahali akiajiri wawakilishi kutoka nchi rafiki kwetu, alihitimisha. Vile vile upungufu wa pesa na kukosa chaguzi za jinsi ya kuziongeza. Serikali ya Ukraine inajiandaa kuongeza ushuru kwa mara nyingine tena. Waziri wa fedha wa Ukraine Sergei Marchenko anasema katika majadiliano huko Kiev. Ongezeko la kodi nchini Ukraine ni lazima na haliepukiki. Hakuna njia nyingine. Ukopaji wa ndani umefikia kikomo muhimu kwa sababu unaendeleza tu mfumo wa sasa bila kuzalisha matumizi mapya. Hivyo fedha zote zilizopo zinatumika kuhudumia na kulipa deni lililopo, waziri alisema. Pia alibainisha kuwa Ukraine haiwezi tena kutegemea mikopo ya nje katika robo ya kwanza mwaka huu.
Ukraine ilipokea tu sehemu ya 10 ya misaada inayohitaji kutoka nje. Namnukuu, mwaka huu washirika watatoa dola bilioni 41.3 na mwaka ujao takwimu hii inatarajiwa kuwa dola bilioni 38.4. Hata hivyo, hii haimaanishi kuwa malipo yatakuwa imara, alisisitiza. Nikurudishe nyuma kidogo ni kwamba Septemba 17 bunge la Ukraine lilipitisha katika usomaji wa kwanza muswada ambao ungeleta mapato ya kodi ya ziada ya dola bilioni 1.4 kwa mwaka 2024 na dola bilioni 3.3 kwa mwaka 2025. Muswada huo unasema kuongeza ada ya wakati wa vita kutoka asilimia 1.5 hadi asilimia 5, ongezeko la kodi kwa kikundi cha kwanza na cha pili cha wajasiriamali binafsi na ada za mapema za vituo vya gesi, ushuru wa asilimia 1 kwa wajasiriamali wote wa kikundi cha tatu. Na taratibu nyinginezo pia waliziainisha. Vile vile, Rais wa Belarus Alexander Lukashenko anasema inahitajika kumaliza mzozo wa Ukraine kupitia mazungumzo. Kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky hataki kusikia juu yake hadi sasa. Na katika hali ya Ukraine nilisema wazi kwamba tunadumisha mawasiliano kupitia njia fulani. Unajua uhusiano wetu na Warusi na tunajaribu kuhakikisha kuwa mawasiliano haya ni ya kawaida. Zelensky hadi sasa haisikii hii na hataki kusikiliza. Rais wa Belarus alitoa maoni kwamba ni muhimu kukubaliana na wa Ukraine, ni muhimu kusitisha vita hivi. Angalia vita vya kidunia vya pili na vita kuu ya Patriotic vilikuwa vita gani? Belarus kwa ujumla iliharibiwa na inaonekana kwamba hata kizazi chako hata kizazi changu kilizungumza kawaida na Wajerumani. Hii ina maana kwamba kumbukumbu ya kibinadamu chochote kuwa bado huponya majeraha haya, Lukashenko alisisitiza. Vile vile rais huyo anasema wakati wa mkutano na wanafunzi kwamba silaha za nyuklia zitatumika punde tu NATO itakaposhambulia jamhuri hiyo. Nimekuwa nikisema kwamba kushambulia Belarus ni vita vya tatu vya dunia. Kweli, hivi karibuni Putin alithibitisha hili kufanya marekebisho ya mafundisho ya nyuklia kwamba katika tukio la mashambulizi ya Urusi na Belarus tunatumia silaha za nyuklia. Shirika la habari la Belta lilimnukuu akisema, alithibitisha maneno yangu, hiki ndicho kiini cha taarifa yangu. Kiongozi huyo wa Belarus aliongeza, ikiwa tutatumia silaha za nyuklia wanaweza kujibu, na kwa Urusi pia, kwa hiyo itatumia silaha zake zote, na hii ni vita ya dunia tayari. Magharibi haitaki pia, hawako tayari kwa hilo. Bado tunawaambia waziwazi, mpaka wa jimbo ni mstari mwekundu, jibu litakuwa mara moja, Lukashenko alisema. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.